Asa bwana, leo nataka nikuletee simulizi yenye maajabu mengi sana inayomhusu dogo mwenye umri wa miaka 14, dogo aliyejitosa kumwokoa rais wa Marekani ili asiuawe na magaidi. Asa najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, inawezekanaje dogo mwenye umri wa miaka 14 akapambana kuhakikisha rais anakuwa salama? Lakini hao majibu ya maswali yako utapata hapa hapa kwenye simulizi fupi ya movie yetu. Lakini kabla sijaendelea, nataka nikukumbushe tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonyesha dogo kuitwa Oscar, na huyu dogo alikuwa ametulia zake nyumbani na babake, huku mzee akiwa anamuonyesha mtoto wake baadhi ya picha za zamani ambazo mzee huyu alizipiga. Lakini baada ya muda mfupi dogo na mzee wake waliondoka na kwenda msituni kwa ajili ya mawindo, na leo mzee alikuwa amemchukua kijana wake ili dogo ajifunze namna ya kuwinda, maana huyu dogo alikuwa ni muoga sana. Lakini baada ya kufika tu eneo la mawindo, Oscar alionekana akiwa anaingiwa na uoga mwingi sana, jambo lililofanya baadhi ya watu wamwambie mzee wake Oscar kwamba inabidi dogo arudi tu nyumbani, maana hii shughuli hatoiweza kabisa. Ila mzee kwa sababu alikuwa anamwamini sana kijana wake, aliambia rafiki zake kwamba anaamini kijana wake atakuwa ni mwindaji mzuri sana, hivyo cha msingi ni kumpa muda. Hasa wazee licha ya kwamba alikuwa na wasiwasi mwingi sana na Oscar, ilibidi wamwamini tu dogo, na hapo ndipo Oscar alipata nafasi ya kujifunza kuwinda. Lakini huku upande wa pili nchini Marekani kuna mshikaji mmoja ambaye anaitwa Morris. Huyu mshikaji alikuwa ni bodyguard wa rais, na Loy Mwamba alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea Finland kwenye mkutano. Ingawa hii safari ilikuwa na changamoto nyingi sana, maana Morris alikuwa mpanga njama na baadhi ya magaidi, ikiwezekana wammalize kabisa rais, huku rais pamoja na viongozi ambao walikuwa ndani ya ndege wakiwa hawajui chochote kinachoendelea. Lakini huku upande wa pili wa Finland, Oscar akiwa anaendelea kujifunza namna ya kuwinda, ghafla kuna helikopta ilikuwa inaonekana imetua maeneo haya, na hii ni helikopta ambayo ilikuwa inatumiwa na magaidi ambao walikuwa wanashirikiana na Morris, ikiwezekana waje wammalize kabisa rais. Lakini hata huku upande wa pili nako mambo yalikuwa yameshaanza kuiva, maana Morris aliamua kuwadanganya marubani na kuambia kwamba inabidi wabadilishe anga kutokana na sababu za kiusalama, jambo lililowashtua sana marubani, maana walikuwa hawajui chochote kinachoendelea. Lakini ilikuwa ni plani ndogo tu kwamba ndege lazima ipite kwenye anga la Finland, ambako huko ndio sehemu ambako rais itabidi auawe. Na marubani kwa sababu walikuwa hawajui chochote kinachoendelea, ilibidi wakubali tu jambo hilo, na hapo ndipo Morris ikabidi amwambie rais kwamba inabidi ajitupe nje, maana muda wowote kuanzia sasa ni lazima ndege italipuka. Na rais kwa sababu alikuwa ni muoga sana, ilibidi akubali tu jambo hilo. Na baada ya rais kutoka tu ndani ya ndege, pale pale ndege ikadondoka. Lakini baada ya muda mfupi jeshi la Marekani likapata taarifa kwamba ndege imepoteza mwelekeo na kudondoka, jambo lililofanya kitengo cha jeshi kiamini kwamba huenda rais atakuwa ashapoteza maisha. Ila jeshi nalo kwa sababu lilikuwa halijui kwamba rais alisalitiwa, ilibidi watoe amri na kusema kwamba inabidi uchunguzi ufanyike, ikiwezekana wajue ni nini kilichopelekea mpaka ndege ikapoteza mwelekeo. Lakini huku upande wa msitu mambo yalikuwa yanazidi kuwa mazito kinoma noma, na hii ni baada ya Morris kutokujua ni sehemu gani ambayo rais ameangukia, maana mwamba alimtafuta rais kwa muda mrefu sana, lakini alishindwa kabisa kumpata. Sasa Morris licha ya kwamba alimtafuta rais kwa muda mrefu sana, lakini bado mambo yalikuwa mazito. Ila Oscar kwa sababu alikuwa yupo eneo la tukio, dogo alikuwa ndio mtu wa kwanza kukiona kifaa ambacho rais alikuwa amekitumia ili asipate majeraha pale ndege ambapo inaanguka. Na dogo licha ya kwamba alikuwa ni muoga sana, ila alitumia kila namna kuhakikisha anafungua mlango wa kifaa hiki, na mwisho wa siku rais alifanikiwa kutoka. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba dogo alipofungua tu mlango pale pale akaondoka na kwenda kujificha, jambo ambalo lilimchanganya sana president, maana mzee alikuwa hajui ni nani ambaye amempa msaada. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, rais akiwa anaendelea kuwaza namna ya kuondoka kwenye msitu huu, ghafla Oscar akatokea. Na rais baada ya kumuona tu dogo huyu, mzee ilibidi ajitambulishe kwamba yeye ni rais, lakini dogo kwa sababu alikuwa ni muoga sana alikaa zake kimya na kujibu jambo lolote lile. Lakini huku jeshini mambo yalizidi kupamba moto, na hii ni baada ya wanajeshi kuwaza kwa muda mrefu sana na kuona njia pekee ya kumpata rais ni kumtafuta sehemu ambako ndege imeangukia. Lakini kwa bahati mbaya sana hilo jambo lilishindwa kabisa kufanikiwa, maana walikuwa hawana mawasiliano yoyote yale. Na hapo ndipo jeshi likajua kwamba huenda rais atakuwa ashapoteza maisha. Lakini hata huku msituni nako mambo yalizidi kuwa magumu siku baada ya siku, na hii ni baada ya Morris kuanza kumtafuta rais usiku na mchana, lakini jambo hilo lilishindwa kabisa kufanikiwa, na hili jambo lilizidi kumchanganya sana Morris, maana mwamba alikuwa anajua kwamba rais bado yupo hai. Ila Oscar kwa sababu alikuwa ndio mtu pekee ambaye alifanikiwa kumuokoa rais, dogo alimchukua rais na kwenda naye nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya sana kuna mistake ilijitokeza, na hii ni baada ya Oscar kuona alama za viatu vya rais, ndipo Morris akajua kwamba rais hajafariki, rais bado ni mzima. Ila Morris kwa sababu alikuwa na hasira sana, mwamba alihisi huenda vijana wake watakuwa wameleta uzembe kazini, na pale pale akawamaliza. Lakini huku upande wa pili Oscar pamoja na rais baada ya kutembea kwa muda mrefu sana walipata sehemu ambayo ilibidi wapumzike, ambapo hapo Oscar aliamua kumsimulia rais mambo mengi sana na kumuelezea kwa nini waliamua kuwa wawindaji, jambo lilofanya rais ashangae sana baada ya kusikia stori hizi kutoka kwa Oscar. Maana dogo alimwambia rais kwamba familia yake yote ni wawindaji na yeye alianza kupenda uwindaji akiwa bado mdogo sana. Na baada ya mazungumzo hayo, Oscar pamoja na rais walipumzika. Lakini siku ilipopita, rais pamoja na Oscar waliendelea na safari, lakini wakiwa njiani Oscar alifanya mistake kubwa sana, na hii ni baada ya Oscar kupiga yoe, hali iliyofanya Morris asikie sauti hiyo na kuhisi huenda huyu mtu ambaye atakuwa ampiga kelele atakuwa ni rais. Na hapo ndipo Morris akapata nguvu ya kwenda kumsaka president, maana alikuwa anaamini huenda mshikaji atakuwa amepoteza maisha. Ila Oscar kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, dogo aliendelea na safari, ambapo alifanikiwa kukutana na mzoga ambao ulikuwa umeuawa na baba yake. Na kwenye huu mzoga kulikuwa kuna ujumbe ambao mzee alikuwa amemwandikia Oscar, na dogo baada ya kuuona ujumbe huo, dogo aliingiwa na wasiwasi mkubwa sana, maana alihisi huenda hata baba yake atakuwa ashauawa. Hasa Oscar akiwa anaendelea kuumiza kichwa, rais alikuwa anaendelea kutafuta namna ya kuondoka kwenye msitu huu, ila kwa bahati mbaya sana rais alifanikiwa kumuona Morris kwa mbali, na hapo ndipo mwamba akajua kwamba Morris ndo mtu aliyemsaliti. Sasa rais baada ya kujua kwamba Oscar ndio mhusika namba moja kwa hayo yote ambayo anaendelea, mwamba aliondoka na kurudi tena kwa Oscar, ambapo alimkuta dogo akiwa na huzuni sana, na alipomuuliza nini tatizo, Oscar alisema anahisi huenda babake atakuwa ashauawa. Na rais baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Oscar, mwamba aliingiwa na huzuni sana, na hapo ndipo akaamua kutoa beji ya utambulisho wa urais kwenye koti lake na kumkabidhi Oscar, maana hii ilikuwa ni kama sehemu ya kurudisha shukrani kwa dogo huyu, maana huyu dogo licha ya kwamba alikuwa ni mdogo sana, ila alipambana kwa kila anavyoweza ili kuhakikisha rais anakuwa salama. Sasa mazungumzo kati ya rais pamoja na Oscar akiwa anaendelea, kwa bahati mbaya sana Morris akatokea, na dogo baada ya kumuona tu Morris, Oscar aliingiwa na hasira sana, maana alihisi huenda huyu mshikaji ndo atakuwa amemuua baba yake. Na dogo alipotaka kumchoma Morris mshale, dogo aliingiwa na uoga mwingi sana, jambo lilofanya dogo aondoke kabisa maeneo hayo na kumwachia rais msala. Ila Morris naye kwa sababu alikuwa anajua kwamba huu rais ni dhaifu, mwamba alianza kumchezeshea kisago. Ila Oscar naye baada ya kuona huu ugomvi hauwezi kabisa, dogo aliamua kuondoka kabisa maeneo hayo na kumwacha Morris pamoja na baadhi ya magaidi wakiwa wanaendelea kumpatia mateso makali sana rais. Sasa washikaji licha ya kwamba walimtafuta rais kwa muda mrefu sana, walimwambia wanahitaji kitu kimoja tu. Washikaji walisema wanahitaji password kwenye akaunti zote za benki, na endapo wakipewa password hizo basi huyu rais watamwacha akiwa hai. Lakini hilo jambo rais hakutaka kulielewa hata kidogo, na washikaji baada ya kuona kila akizungumza na rais mwamba hataki kabisa kuwaelewa, akaona njia pekee ni kumchukua na kumweka ndani ya boksi na kumpeleka sehemu ambayo watampatia mateso mengi sana, maana waliamini hii ndio njia pekee itakayomfanya mshikaji anyoshe maelezo. Sasa hayo yote akiwa anaendelea, Oscar alikuwa anashuhudia kila kitu, na laundi dogo aliona hili jambo haliwezekani kabisa, maana dogo aliamua kujitosa na kujitupa juu ya boksi na kukata baadhi ya kamba na mwisho wa siku akamuokoa rais. Lakini hilo jambo alikuwa jepesi hata kidogo, maana Morris pamoja na magaidi walienda kumtafuta rais, maana lengo lao ni kuhakikisha wamempata rais akiwa hai. Na hapo ndipo washikaji wakapata nguvu ya kuanza kumtafuta tena president, lakini laundi hii bahati haikuwa kabisa upande wao, maana licha ya kwamba Oscar alikuwa ni muoga sana, ila dogo laundi anaingiwa na ujasiri na kumtetea tena rais asiuawe, ambapo dogo alifanikiwa kumpiga Morris mshale na pale pale mwamba akapoteza maisha. Na baada ya muda mfupi kusogea, askari ambao walikuwa wametumwa kuja kumtafuta rais walikuwa wameshafika eneo la tukio na kumuona rais akiwa ni mzima kabisa. Ingawa huku upande wa pili wa serikali ya Marekani kuna mwamba ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa nchi hiyo, na huyu ndio mzee ambaye alikuwa anapanga njama na Morris ili waje kumuua rais. Na leo hii mzee anaamua kummaliza makamu wa rais ili aje kurithi kiti cha urais, maana alikuwa anajua huenda president atakuwa ashapoteza maisha. Hasa licha ya kwamba jeshi la Marekani lilitumia nguvu nyingi sana kuhakikisha rais anakuwa mzima, lakini hilo jambo liligonga mwamba, maana mtu pekee aliyepambana kuhakikisha rais anakuwa mzima ni kijana mdogo tu wa miaka 14, kijana ambaye aliwashangaza watu wengi sana kutokana na ujasiri aliyokuwa nao, maana hakuna mtu yoyote yule aliamini kwamba Oscar angeweza kutetea uhai wa rais. Na hapo ndipo nakuwa mwisho wa movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.